Ya ujenzi wa kiwanja cha ndege. Kiwanja cha ndege kina maeneo mengi ya kujenga. Hapa sehemu ya maegesho ya ndege hapo. Ndege ikishatua kwenye ile runway inakuja hapa ambapo inapaki kwa ajili ya kushusha abiria. Abiria wakishuka hapa, mbele yetu pale kuna jengo la tutajenga jengo kwa ajili ya abiria, terminal B. Lile linaloonekana pale ni jengo ambalo ni temporary la muda. Tunalitumia kwa muda baada tukishamaliza kujenga ile hapa tuna. Kwa hiyo hapa tulipo tunaandaa wanasema bed, sehemu ambayo matabaka yatakuja, ambapo tutakuwa na simenti na changarawe za rangi mbalimbali. Eneo lenyewe lina ukubwa kuanzia kwenye ile mashine kubwa mpaka zote ni kwa ufupi. Kulia kwetu kule kuna jengo la powerhouse. Umeme ukishatoka TANESCO unaingizwa pale. Lile eneo litagawa umeme maeneo yote ya uwanja wa ndege. Mradi tunategemea ukamilike tarehe 20 ya mwezi wa 7 baada ya marudio, kwa sababu kuna vipengele fulani ambavyo havikukamilika upande wa kwetu kwa serikali, basi ikabidi contractor aombe muda, kwa hiyo tumuongeze. Kwa hiyo tunatarajia mpaka mwezi wa 7 tarehe 20 tunatarajia uwanja utakuwa tayari.
Na fedha mpaka sasa hivi serikali imetoa shilingi ngapi?
Ya fedha mpaka sasa zimeshalipwa bilioni 10 kati ya bilioni 42 41. Maana mradi wenyewe contract yenyewe ni bilioni 41. Bilioni 10 tayari zimeshalipwa. Certificate ya mwisho ambayo tumepeleka makao makuu ya 1.18 billion tunatarajia italipwa wakati wowote.
Na huyu mkandarasi nadhani hii spidi yake inaridhisha kweli?
Ya spidi yake kwa sasa jinsi tulivyokubaliana, atagawa katika maeneo matatu. Atakuwa anaendelea na ujenzi wa apron, tutakuwa watu wa timu nyingine itakuwa inaendelea na ujenzi wa runway. Kuna timu nyingine itakuwa inajenga mabega ya runway, maana runway ina mabega yake strip. Kwa hiyo tutakuwa na timu tatu ili tuweze kuweza kukamilisha kwa muda ambao tunauhitaji. Kwa hiyo tunajaribu kumsukuma, lakini tunatarajia kwamba tutafanikiwa.
Kwa hiyo nadhani mwezi wa 7 kama ulivyosema Bombardier inaweza kutua hapo baada ya hiyo tarehe 20, ya maana ATCL iweke utaratibu kabisa, jiandae kwamba tarehe hizo na wananchi wawekezaji Iringa kwamba wajiandae kuja kutumia airport ya Iringa kwa sababu kilio ni kikubwa. Gharama ni kubwa sasa hivi. Maana kutumia hizi ndege ndogo hizi za watu Cessna gharama ni kubwa sana. Na ikichelewa, ikizidi kuchelewa, maana ilikuwa mwezi wa tatu tumalize, huu mwezi wa 4. Umesema ni mvua, sawa, mvua zimeisha. Lakini huyu mkandarasi kweli anaweza kumaliza hivi miezi hii miwili?
Kama hakutatokea jambo lingine lolote, tutajitahidi sisi tumsukume amalize.
Masuala ya malipo fedha mshatolewa 20 milioni, kwa hiyo hakuna matatizo, fedha anazo.
Fedha kwa mpaka certificate ambayo tumemlipa ya 4 ya bilioni 10, hiyo hela anayo. Lakini sasa hivi kuna certificate ambayo yeye anadai ambayo tunasubiri kwamba ikilipwa tu basi atakuwa na nguvu za kuweza kukamilisha kazi. Ila tutajaribu kwa nguvu zetu zote ili tuweze aweze kukamilisha.
Engineer, hii airport lazima tubanane, maana uchumi wa Iringa ni hapa. Na Iringa ni utalii. Sasa hatuwezi kuendelea kuona Ruaha National Park haipati watalii wengi kwa sababu ya airport hii. Tarajio yetu bana, tusukumane, tubanane. Na lazima watu wafanye kazi usiku na mchana. Usiwe na visingizio kwamba sasa mvua hamna. Fedha wanazo. Tunataka hii airport ifunguliwe haraka. Hatuwezi kuwa serikali inaleta fedha lakini wanasuasua. Hii haikubaliki. Bwana Kindole, mbanane nao wafanye kazi usiku na mchana, na kama mnavyokubaliana, kama kutakuwa na makundi matatu tuje kuyaona. Na sisi kama kuu tutakuja sasa hivi kwa sababu umetuambia kuna makundi matatu, wakati wote tutakuja hapa bila hata kuwaambia nyinyi. Tutafanya kazi ya kushtukiza sasa hapa. Sasa wewe macho yako, masikio yako yawe hapa sasa hivi. Unajua una majukumu mengi. Tumepita jana Iringa DC, kazi nzuri za barabara huko, lakini hii ni muhimu sana. Maana fedha hizi bilioni 10 sasa tuzione matokeo yake. Au sivyo? Maana serikali, Chama cha Mapinduzi kinaonyesha vidole. Nyie bana, mbona airport kila siku? Mmesema mwezi wa tatu, mwezi wa tatu umepita. Huu mwezi wa 4 leo tarehe 13.
Sasa hivi mnatuambia tarehe 20 Julai. Sasa tunataka kuona kweli tarehe 20 Julai airport, ili watu wa ATCL waweke utaratibu haraka ndege ifike hapa. Abiria wapo, wateja wapo. Sasa tunaikosesha serikali mapato. Shirika letu la Pride of Tanzania tunaikosesha mapato kwa sababu airport hii bado